J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, siku nyingine tena, karibu sana kwenye exclusive, na tuko na mchambuzi hapa Nazareth Upete, lakini pia ni mtangazaji kutoka shirika la utangazaji Taifa TBC. Tunazungumzia michezo ya NBC Premier League ambayo inaendelea hivi sasa, na leo Simba wanashuka dimbani Ali Hassan Mwinyi wakivana na Tabora, lakini pia tutazungumzia mchezo wa jana wa Dar es Salaam Young Africans, tathmini yake vile ambavyo ameiona. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kama bado hauja subscribe, ili uweze kuwa namba 1 kupata habari zetu kila ambapo tunapokuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Yes, Nazareth Upete. Bwana, najua sasa hivi mshike mshike sana AFCON, lakini pia michezo ya NBC Premier League nayo inaendelea. Jua ratiba iko tight sana bwana. Unaendeleaje na hali?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anajalia heri, na nafikiri hicho ndo kitu kikubwa zaidi, mengine yote alhamdulillah.
Sasa Bwana Nazareth, bwana, michezo ya NBC imerejea tena baada ya kupisha michuano ya AFCON ambayo bado haijaisha, lakini hatuna ambao wachezaji wengi wanaoshiriki kule. Michuano inaendelea. Leo ni game Simba Sports Club dhidi ya Tabora. Utakuwa kwako wewe unaona ni mchezo aina gani? Tabora ambao tumewaona mechi ya nyuma hapa walishacheza na Dar es Salaam Young Africans.
Bahati nzuri au pimo sio kila mechi ya Young Africans, kwa sababu Tabora wamekuwa wakicheza vizuri tangu msimu umeanza, na nafikiri ni mechi moja tu dhidi ya Azam FC ambao wali disappoint, lakini nayo ni kwa sababu wakosa baadhi ya wachezaji. Simba wanaenda kabiliana na timu ngumu, timu nzuri ambayo ina maongezo bora kwenye kikosi chao na wachezaji wengi wazuri wenye uwezo mkubwa, na naamini wana uwezo wa compete na wakaweza kupata kile wanachokihitaji kwa asilimia kubwa, kwa sababu at the end of the day unacheza ili iweje, ama unacheza ili upate nini? Unacheza kwa sababu una nafasi ya kuweza kupambania kile ambacho unakihitaji, lakini moreover unacheza kwa sababu kuna wachezaji wengi wenye ubora ambao wanaweza katoa kile ambacho unahitaji kiweze kutoka. Kwa hiyo I do believe Tabora watakuwa na wakati wa kupambana dhidi ya Simba, na wamekuwa wakifanya hivyo kwenye mechi zote za msimu huu. Mechi ile dhidi ya Azam hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu the way walivyoingia, wameingia 8 uwanjani and so on, walikuwa na mavitu mengi sana ya nje ya uwanja ambayo yalipelekea ile situation kujitokeza, lakini sasa hivi wametimia, wamesettle, wanaenda kukabiliana na timu ambayo wanaifahamu ipo direct kwenye kucheza sasa hivi, lakini wao pia wakiwa wanacheza direct football tena wanataka kuliona. Umezungumzia Young Africans alivyo struggle, bao la Aziz Ki peke yake ndio ambalo liliamua mechi. Wana wachezaji wengi wazuri, goalkeeper John Noble, ukija kule mbele wana kila mtu ambaye pengine ungeweza kuhitaji aweze kuwa kwenye timu ambayo ni mid table team na inahitaji kuweza kupambania ndoto zake. Mimi naamini wana uwezo wa kuisumbua Simba. Ni tough game.
Kwa mwenendo wa Simba vile ulivyo na maingizo mapya yaliyoingia, performance yao kiujumla umeionaje ukienda kucompare na game ambao wanaingia leo?
Bahati nzuri au mbaya ni mchezo wa mpira wa miguu na variation. Kuna mchezaji ambaye anahitaji muda ili awake, kuna mchezaji mwingine ambaye on the spot ukiweka tu kwenye kikosi anaanza kuwaka jumla. Ni mapema sana kuwahukumu wale wachezaji ambao wameingia na performance zao, kwa sababu unahitaji muda zaidi wa kuendelea kuwaona namna gani ambavyo wanakwenda kutimiza kile wanachokihitaji, lakini pia unahitaji muda zaidi kujua performance yao inavyoendelea ndani ya kiwanja, hali ya mambo yatakuwaje. Kwa hiyo bado I do believe kunayo nafasi ya wao kuendelea compete na kuendelea kutengeneza achievements zao zikawa the Kwenye line ile wanayohitaji, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu ambaye atawaenjoy kwa labda positioning, sijui kwa mikimbio ama kwa vitu vingine, ila watawaenjoy kwa kile ambacho wanatimiza lengo mama la yale majukumu ambayo wanapewa kwenye nafasi zao.
Abdelhak Benchikha anakuwa na mbinu tofauti tofauti katika mchezo kuhakikisha anapata ushindi. Tumeona mechi iliyopita walipata ushindi wa bao 1-0. Tabora leo waingie na discipline ipi ili kuweza kudhibiti mbinu za Simba? Tunajua kwenye makaratasi Simba ndio atakuwa amepewa nafasi kubwa sana ya ushindi.
Of course, na nafikiri njia ya kwanza ni kuweza kuhakikisha maeneo yao ya pembeni yanakuwa na uimara wa kuoperate kwenye phases zote mbili, kwa sababu udhaifu na ubora wa Simba upo pembeni, yani vyote vipo pale pale pembeni. Wakati ambao Simba wanashambulia vizuri kwenye flanks, ndio wakati ambao Simba kuwashambulia vizuri kwenye flanks pia wanapitika na wanafikika. Kwa hiyo ubora wao ndio udhaifu wao, na nafikiri Tabora wanaweza kaoperate vizuri kwenye eneo hilo na wakaweza kutumia vizuri madhaifu hayo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.